Hivi unajua kuanzia sasa YouTube inalazimika kukusanya taarifa za kodi hapa Tanzania. Kama wewe ni YouTuber, ni content creator, una AdSense na unapata malipo kupitia bidhaa za kidigitali kutoka Google, basi hii ni taarifa muhimu sana kwako na unatakiwa basi kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Sasa hebu tuweze kuangalia kwa urahisi kabisa ili kila mmoja wetu aelewe kile ambacho kinaendelea hivi sasa na kitu gani ambacho unapaswa kukifanya. Kwanza kabisa, kwa nini Google inakusanya TIN? Pengine umeshapokea hiyo email na wewe ukihitajika kuweza basi kuweka TIN namba yako na kuupload ile certificate ya kuonesha hiyo TIN namba yako na information zako nyingine. Sheria ya Tanzania hivi sasa inahitaji Google iweze kukata kodi katika baadhi ya malipo na kisha basi kuweza kuripoti taarifa hizo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao ni TRA. Na ndio maana Google basi wanakuomba, wanakuhitaji uweze kuwapatia namba yako ya mlipa kodi, ile TIN, tunamaanisha TIN number ambayo ni Taxpayer Identification Number, nadhani unaifahamu. Kuweza kuweka TIN number yako sio tu ni sharti la kisheria kwa sasa, lakini pia inaweza kukuletea faida pia. Japokuwa watu wamekuwa wakiona hasara, lakini tayari kuna faida pia ambayo unaweza kukutana nayo kama utaweza kuseti basi hiyo TIN number yako katika sehemu ya tax katika Google. Kuna swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, sasa hizi kodi zinakatwa katika malipo ya namna gani? Mfano katika issue za video za YouTube, applications, AdSense payment, kule yakiweza kupelekwa malipo yale kwa mtu ama kampuni hapa Tanzania yataweza kukatwa kiwango fulani, kiwango cha kodi ambacho ni 5% ya mapato ambayo utakuwa unayapata yatakuwa yanakatwa. Na maanisha nini? Kabla hata ya kuweza basi kupokea zile fedha zako, utaweza basi kukatwa kiwango hicho cha 5% katika hayo malipo yako. Mfano wewe ni content creator, YouTuber, umekuwa ukilipwa $100 kwa mwezi, basi $5 zitakatwa moja kwa moja kama ndio kodi yako na zitaingia basi kwa TRA. Wataweza kupokea mapato hayo kulingana na malipo ambayo umepatiwa. So kila mwezi Google italazimika kuweza kuripoti taarifa hizi, kiasi chote cha malipo yako kabla ya makato, lakini pia jumla ya kodi ambayo imekatwa. Utaweza kutolewa information zako, TIN namba yako, anwani yako, aina za malipo. Information hizi wataweza kuzikusanya TRA ambazo zinahusiana na wewe content creator ama yule ambaye unapata hayo malipo kutokana na bidhaa pengine ambayo umeifanya katika Google. So kila kitu kinakwenda kwa TRA kwa uwazi kabisa. TRA wanakuwa na uwezo wa kutrack mfumo wako wa malipo na kuona kile ambacho unalipwa, na 5% itakuwa inaingia kule kwa wao kama ndio kodi kwa kile ambacho unakifanya na kujipatia malipo kidigitali. Mwanzoni ilikuwa haipo hiyo, lakini sasa hivi ndiyo ambayo inafanya kazi kama hivyo. Unaweza kufanyaje kuweza kuseti basi hiyo TIN? Ingia katika Google Tax Center, weka TIN namba yako, upload cheti chako cha hiyo TIN. Kama umeshawahi kutengeneza TIN number katika official site ya TRA, tayari unapatiwa TIN number yako. Kama ni ya mtu binafsi utachagua, kama ni ya business pia utaweza kuchagua TIN ambayo inahusiana na issue za business, lakini utapatiwa pia na certificate. So utaviweka hapo katika hiyo Google Tax Center, utaweka TIN number yako, utaweka hiyo, utaupload hiyo certificate na tayari basi utakuwa unatambulikana, na tayari ukilipwa na YouTube, I mean ukilipwa na Google, basi tayari kuna 5% ya kodi itachukuliwa kutokana na malipo ambayo utapatiwa. Kama unalipwa kwa mwezi $100, $5 itaenda katika kodi, TRA wataweza kukusanya. Sasa hivi hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi. Tayari TRA mkono wao umeshafika hadi katika masuala ya kidigitali huku katika kupokea mapato basi kutokana na wale content creator, malipo ambayo wamekuwa wakiyapokea. Natumai na wewe kama unajihusisha na kutengeneza content ama bidhaa zozote na Google amekuwa anakulipa, tayari umepokea email ya namna hiyo, ukihitajika kuweza kujaza basi TIN namba yako ya mlipa kodi ili basi waweze kufanya hivyo katika hiyo sera ya Tanzania kama inavyohitaji content creator wote waweze kulipia kodi. Kwa sasa tayari ipo na inafanya kazi. Ili kuepukana na changamoto zozote ambazo zinaweza zikajitokeza mbeleni, basi hakikisha una set hiyo TIN namba yako. Kama bado haujatengeneza, hauna TIN number, unaweza kwenda katika official site ya TRA na ukafungua na ukaweza kuomba hiyo TIN number bure kabisa na ukaweza kupatiwa na ukaenda kuiweka katika Google Tax Center ili basi uweze kuendelea na kulipwa, lakini pia uweze kulipa kodi kama sheria inavyohitaji. So chukua hatua mapema ili kuweza kuepuka usumbufu wote ambao unaweza kujitokeza. Asante sana kwa kutazama video hii, natumai umeweza kuelewa kile ambacho kinaendelea, na pengine ulikuwa umepokea hiyo email lakini haufahamu nini haswa kinaendelea. Katika sehemu ya description nitakuwekea link, unaweza ukaclick kwenda moja kwa moja katika ukurasa wa Google Na ukaweza kusoma pale maelezo ambayo wameweka na kitu ambacho kinahitajika kulingana na hii sera mpya ya ulipaji kodi wa content creator, malipo ambayo watakuwa wanakusanya kupitia Google. TIN number inahitajika na ile certificate yako kuweza kuupload, utahitajika kuweza kufanya hivyo. Sina la ziada, like video hii. Una maoni, una maswali, niambie katika sehemu ya comment, tutaweza kusaidiana kadri tunavyoweza kama yapo ndani ya uwezo wetu. Tutaweza kufanya hivyo, share na watu wengine video hii ili na wao wapate kujua kile ambacho kinaendelea kwa upande huu wa kidigitali. Sina la ziada, tukutane video inayofuata.